Huwezi kumfungua mtu roho chafu ndani mwake wakati we mwenyewe una roho chafu. Maisha yangu ya kiroho yatapata mabadiliko nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu mwenye nia moja na neno la Mungu. Sio kila mtu ana uwezo wa kutamkia neno likayabadilisha maisha yako, hapana. Mtu ambaye ana uwezo wa kutamkia neno likabadilisha maisha yako ni mtu yule ambaye ana muunganiko wa ndani na Mungu. Message inasema, nahitaji kutamkiwa neno tu. Nahitaji kutamkiwa neno. Nahitaji kufanyaje? Kutamkiwa neno. Unapomtamkia Mkristo neno, imani yake huwa na asilimia chache za kuamini ulichokisema. Lakini unapomwekea Mkristo mkono, imani yake inakuwa na asilimia kubwa za kupokea. Lakini wamesahau mamlaka ya uumbaji ipo ndani ya kutamkiwa neno. Bwana asifiwe sana. Sio kila mtu ana uwezo wa kutamkia neno likayabadilisha maisha yako, hapana. Mtu ambaye ana uwezo wa kutamkia neno likabadilisha maisha yako ni mtu yule ambaye ana muunganiko wa ndani na Mungu. Ni mtu yule ambaye nia ya moyo wake ina nia sambamba na maandiko matakatifu. Haleluya! BAB G, nikiwa nimesimama mbele ni mchungaji, lakini nia ya moyo wangu inamchukia John, au nia ya moyo wangu inamchukia Mzee Laiza. Alafu nikasimama nikasema Bwana anasema leo maisha nayabadilisha. Nawaambia hivi, ninakufunga kamba. Lile neno unakuwa limelisema katika hali ya kuongea, halitakuwa na mamlaka yoyote ya kukutoa hapo ulipokwenda ng'ambo ya pili. Kwa sababu nitakuwa nimetamka neno ambalo liko tofauti na nia yangu ya moyoni ninavyonia. Si ni sambamba na neno la Mungu, lakini nakutamkia baraka haziji. Moyoni mwako una nia maovu, una mawazo mabaya, alafu unaingia kwenye maombi unatamka neno eti Mungu akutazame. Hakutazami. Jamani, sihitaji hata mmoja tujifariji, bali nahitaji uhalisia wa Kristo katikati yetu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema, nahitaji kutamkiwa neno. Tukirudi kwenye maandiko tunaona wazi kwamba wengine Yesu Kristo aliwatamkia neno. Mama, imani yako imekuponya, simama na uende. Ah? Bwana asifiwe sana. Diwani mmoja akaja, amemwacha mtoto yuko katika hali ya kufa. Bwana akasema hakufa, amelala. Hakufa, lakini kumbuka hayupo nyumbani kwake, yuko mkutanoni. Akasema hakufa, amelala. Wengi wakamshangaa na kumcheka, lakini hawakujua nia ya moyo wake ilinia jambo gani katika msiba aliokuwa nao mkusudiwa. Moyoni mwako una nia maovu, una mawazo mabaya, alafu unaingia kwenye maombi unatamka neno eti Mungu akutazame. Hakutazami. Jamani, sihitaji hata mmoja tujifariji, bali nahitaji uhalisia wa Kristo katikati yetu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema, nahitaji kutamkiwa neno. Tukirudi kwenye maandiko tunaona wazi kwamba wengine Yesu Kristo aliwatamkia neno. Mama, imani yako imekuponya, simama na uende. Ah? Bwana asifiwe sana. Diwani mmoja akaja, amemwacha mtoto yuko katika hali ya kufa.
Bwana akasema hakufa, amelala. Hakufa, lakini kumbuka hayupo nyumbani kwake, yuko mkutanoni. Akasema hakufa, amelala. Wengi wakamshangaa na kumcheka, lakini hawakujua nia ya moyo wake ilinia jambo gani katika msiba aliokuwa nao mkusudiwa. Hebu sema, nia ya moyo wangu inabidi ibadilike leo. Nia ya moyo ifanyeje? Ibadilike. Yesu nisaidie. Maisha yangu ya kiroho yatapata mabadiliko. Maisha yangu ya kiroho yatapata mabadiliko nikikaa chini ya mtumishi wa Mungu. Maisha yangu ya kiroho yatapata mabadiliko nikikaa chini na mtumishi wa Mungu mwenye nia moja na neno la Mungu, kwenye mabano Yesu Kristo.
Meseji ya leo tarehe 6 mwezi wa 7 2014 inasema nahitaji kutamkiwa neno tu. Meseji inasema nahitaji kutamkiwa neno tu. Pointi ya kwanza, maisha yangu ya kiroho yatapata mabadiliko nikikaa chini ya mtumishi wa Mungu mwenye nia moja na neno la Mungu, kwenye mabano Yesu Kristo.
Andika pointi nyingine. Neno nitakalotamkiwa kuyabadilisha maisha yangu, ndani yake kunakuwa na mamlaka ya uumbaji. Weka mkato. Ndani yake kunakuwa na mamlaka ya uumbaji. Weka mkato. Andika. Na mamlaka hiyo ndiyo inayolazimisha jambo lolote kuwezekana nililotamkiwa katika maisha yangu. Ndio maana inatakiwa niishi maisha yaliyoko sambamba, yaliyo sambamba na neno la Kristo. Ndio maana inatakiwa niishi maisha yaliyo sambamba na neno la Kristo.
Neno nitakalotamkiwa kuyabadilisha maisha yangu, ndani yake kunakuwa na mamlaka ya uumbaji mkato, na mamlaka hiyo ndiyo inayolazimisha jambo lolote kuwezekana nililotamkiwa katika maisha yangu mkato. Ndio maana inatakiwa niishi maisha yaliyo sambamba na neno la Kristo.
Hebu sema ndicho kinachotakiwa. Mamlaka ndiyo inayolazimisha uponyaji kutokea. Mamlaka ndiyo inayoruhusu mpenyo kwa mtu. Mamlaka za waamini zinaathirika kwa sababu nia ya mioyo yao imejaa hila. Nia ya moyo wa Mkristo ikiwa imejaa hila, mamlaka ya kuumba haitakuwepo. Lazima uitoe hila kwenye moyo.
Mamlaka za waamini zinaathirika kwa sababu nia ya mioyo yao imejaa hila.
Nia ya mioyo imejaa hila. Kwa hiyo weka mkata, andika kwa hiyo uwezo wa kutamka neno na kuumbika hautakuwepo. Uwezo wa kutamka neno na kuumbika hautakuwepo.
Mamlaka za waamini zinaathirika kwa sababu nia ya mioyo yao imejaa hila mkato. Kwa hiyo uwezo wa kutamka neno na kuumbika hautakuwepo.
Weka tena mkata, andika. Mtu kama huyu atamwabudu Mungu katika hali ya mazoea wala si katika uhalisia. Kwa sababu moyo wangu utakuwa umeambatana na kweli ya Mungu ambayo ndio inayotakiwa kwa kila Mkristo. Kwa sababu moyo wangu utakuwa umeambatana na kweli ya Mungu ambayo ndio inayotakiwa katika maisha ya Mkristo. Hata Biblia imetoa tahadhari katika jambo hili. Yaani imefunua Amos 3:3.
Nitakapotamkiwa neno, wakati huo huo moyo wangu upo sambamba na neno la Mungu, muujiza unaumbika papo hapo, kwa sababu moyo wangu utakuwa umeambatana na kweli ya Mungu ambayo ndiyo inayotakiwa katika maisha ya Mkristo mkato. Hata Biblia imetoa tahadhari katika jambo hili, yaani imefunua Amosi 3:3.
Hebu sema, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Maanake nini? Ninaingia kwenye uso wa Mungu kudai haki zangu kama mwana wa Mungu. Naingia kwenye uso wa Mungu kudai habari za uponyaji, lakini hapo hapo ninapishana na neno la Mungu. Ninasahau kwamba Mungu ni neno. Hakuna baraka. Hakuna baraka. Ninaenda kwenye uso wa Mungu nikidai uponyaji wa afya yangu, lakini nia ya moyo wangu ina ugomvi na baadhi ya watu. Hapo hakuna baraka. Kwa sababu watu wawili waweza kwenda njia moja wasipokuwa wamepatana. Ninapopatana na neno la Mungu, mimi huvalishwa asili ya uungu. Kwa hiyo kila nitakachokitamka kitathibitika, kwa sababu neno ameishi ndani mwangu. Andika point. Ninapopatana na neno la Mungu, maisha yangu hufunikwa na asili ya uungu. Ninapopatana na neno la Mungu, maisha yangu hufunikwa na asili ya uungu. Weka mkata, andika. Kwa hiyo kila neno nitakalolitamka katika kinywa changu litaumbika, kwa sababu ninakuwa katika mzunguko wa mapenzi ya Mungu.
Ninapopatana na neno la Mungu, maisha yangu hufunikwa na asili ya uungu. Mkato. Kwa hiyo kila neno nitakalolitamka kwenye kinywa changu litaumbika, kwa sababu ninakuwa katika mzunguko wa mapenzi ya Mungu.
Sasa watu wengi hutamkiwa baraka wakiwa nje ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana baraka zinakawia. Unapotamkiwa neno na wakati huo huo uko nje ya mapenzi ya Mungu, neno lile hukosa msaada wa kujiumba kwa mtu mpaka pale mtu atakapoutia moyo wake ufahamu kuhusu neno la Mungu, ndipo neno lile litaumbika kwake kwa halisi. Je, muamini aweza kupata baraka za Mungu asipokuwa amepatana na neno la Bwana? Bwana asifiwe sana. Je, muamini aweza kuponywa magonjwa yake asiporuhusu moyo wake upatane na neno la Mungu? Ni ngumu. Ngeuke mwenzako mwambie ni ngumu. Muamini hawezi kupata baraka mpaka pale atakapolazimisha nia ya moyo wake kuishi sambamba na maandiko matakatifu. Baraka za muamini zinakuja kutokana na jinsi nia ya moyo wake inavyopata mabadiliko ya neno la Mungu. Hebu sema neno, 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 neno. Sema, mbona neno nalisoma? Mbona naomba saa nyingine nalitaja? Lakini mbona hili neno sioni mabadiliko? Unasoma neno la Mungu ukiwa na hila katika nia ya moyo wako. Unaingia kwenye maombi, wakati huo huo nia ya moyo wako imejaa hila, hawezi kupata mabadiliko mpaka hila itoke katika moyo. Twaweza kuwa tunakuja kanisani kila siku hapa, mtumishi anatuombea, anakazana, baba wa kijana wa watu, kung'ang'ana na watu wake, Mungu badilisha. Kumbe watu wako kinyume na kile ambacho mtumishi anafundisha, ingawa wako kanisani. Lakini hao watu maisha yao kubadilika itakuwa ni ngumu, kwa sababu nia ya mioyo yao imejaa hila, imejaa uharibifu, na hapo hapo wanataka baraka za Mungu. Na hapo hapo Mungu anasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Ndio maana nasemaga siko hapa nikufariji, niko hapa nikueleze wajibu wako ambao unatakiwa usimame ili uweze kupata baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikija mbele za mtumishi nikahitaji msaada wa kiroho, wakati huo nia moyo wangu imelielekea neno la Mungu, msaada ule utatokea muda huo huo atakapotamka mtumishi wa Mungu, kwa sababu nakuwa tayari imeunganika katika roho na mapenzi ya Mungu. Sasa watu tunakuja kuombewa, nia za mioyo yetu haziendani sambamba na mapenzi ya Mungu. Na wakati huo hatutaki kubadilisha nia mioyo yetu iwe sambamba na mapenzi ya Mungu. Tunataka tuombewe, lakini tubaki katika zile asili zetu. Ni ngumu kupata mabadiliko. Ndio maana unakuta watu wanazurura kwenye makanisa ovyo. Mtu anatoka kanisa hili anakaa miezi mitatu, anakimbia anaenda kwenye hili, anakaa miezi miwili, anakimbia anaenda kwenye kanisa, anakaa miezi sita. Akikuta sehemu kuna nguvu ya Mungu kidogo, anaenda anakaa pale mwaka. Lakini kumbuka jinsi anavyozunguka hayo makanisa, anaenda huko, anaenda huko, anavyozunguka, anazunguka na ile hila ndani ya moyo wake. Asipokutana na mtumishi mwenye mahusiano mazuri na Roho wa Mungu akamwambia toa hila kwenye moyo upate mpenyo, nakwambia hivi, huyo mtu anakufa na mizigo ya matatizo imekaa hapo. Atazunguka kote hatapata mpenyo mpaka nia ya moyo isafishwe. Ngeukie mwenzako, mwambie taratibu, mwambie ukitaka mabadiliko safisha nia ya moyo wako kwanza, inie sambamba na mapenzi ya Mungu. Andike hiyo point. Nikitaka mabadiliko nisafishe nia ya moyo wangu, inie sambamba na mapenzi ya Mungu. Nikitaka mabadiliko nisafishe nia ya moyo wangu, inie sambamba na mapenzi ya Mungu. Hapo nitakuwa nimepatana na neno la Bwana. Hapo nitakuwa nimepatana na neno la Bwana. Kwa hiyo weka mkato, andika, kwa hiyo baraka za kiroho itakuwa ni sehemu yangu, vile vile baraka za kimwili zitanifuata. Kwa hiyo baraka za kiroho itakuwa ni sehemu yangu, vile vile baraka za kimwili zitanifuata. Utakuwa na hutahangaika kupiga kelele, kuhangaika. Safisha nia ya moyo tu, unapona.
Nikitaka mabadiliko, nisafishe nia ya moyo wangu iwe inie sambamba na mapenzi ya Mungu. Mkato. Hapo nitakuwa nimepatana na neno la Bwana. Mkato. Kwa hiyo baraka za kiroho zitakuwa ni sehemu yangu, vile vile baraka za kimwili zitanifuata.
Pointi nyingine andika, nisiposafisha nia ya moyo wangu ikawa sambamba na mapenzi na neno la Mungu, nitakuwa Mkristo jina. Weka mkato alafu andika hivi, hata kitabu cha Ufunuo kimeelezea. Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu. Hebu sema watu wote, toa sauti. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Maana yake nini? Mimi najiita Mkristo, nemwamini Yesu Kristo, lakini nia ya moyo wangu haipo sambamba na neno la Mungu. Ni Mkristo jina, lakini katika roho sitambuliki kwenye uso wa Mungu. Uhai wa maisha ya Mkristo huwa unadhihirika kwa kuonekana kutokana na mwenendo wake. Ukitaka kumjua Mkristo yuko hai, mpime katika mienendo yake ya maisha ya mwilini, utafahamu. Kwanza atajizuia na dhambi.
Nisiposafisha nia ya moyo wangu ikawa sambamba na neno la Mungu, Nitakuwa Mkristo jina tu wala si halisi. Mkato, hata kitabu cha Ufunuo kimeelezea, Ufunuo 3 mstari wa 1.
Utakuwa Mkristo jina wala sio halisi. Hebu andika pointi. Ili niwe Mkristo halisi na ambaye ndiye mkusudiwa na baraka za Mungu, inatakiwa nia ya moyo wangu niielekeze katika kuyatenda mapenzi ya Mungu. Inatakiwa nia ya moyo wangu niielekeze katika kuyatenda mapenzi ya Mungu. Hapo nitakuwa ni Mkristo niliyejikomboa na mauti ya kiroho.
Ili niwe Mkristo halisi na ambaye ndiye mkusudiwa wa baraka za Mungu, inatakiwa nia ya moyo wangu niielekeze katika kuyatenda mapenzi ya Mungu. Mkato, hapo nitakuwa ni Mkristo niliyejikomboa na mauti ya kiroho.
Nitakaposafisha nia ya moyo wangu, nikachukua mikono yangu kuiweka mahali ifanye kazi, baraka za Ibrahim, Isaka na Yakobo zitaambatana na mimi. Kutakuwa hakuna kizuizi cha kuzuia baraka yangu isinifikie. Wengi baraka zinakataa kuambatana nao kwa sababu wanafanya kazi sana, lakini mioyo imejaa hila. Nia ya moyo wao ni kumwibia Mungu, nia ya moyo wao ni kuzitumia zile pesa katika mapenzi ya kipepo, lakini wamevaa wokovu. Sasa Mungu haruhusu kamwe jamani, hawezi ruhusu. Mungu ataruhusu baraka kwa mtu ambaye nia ya moyo wake ni kuuinua ufalme wake. Huyo mtu atatajirika dakika moja. Niwape hiyo siri. Bwana asifiwe sana. Hivi mmeelewa hapo nilichosema? Ngoja niwafafanulie msikie. Mungu ataruhusu baraka kwa Babu G zije, kwa sababu Babu G nia ya moyo wake ni kujenga ufalme wa Mungu uimarike. Kumbuka, nia ya moyo wangu ina nia kuujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini wewe nia ya moyo wako ni upate pesa ukatembee na wake za watu. Zinakuja hizo pesa? Eh? Ni upate pesa ukaharibu wanafunzi, zinakuja hizo pesa? Eh? Nia ya moyo wako ni upate pesa ununue gari alafu uwamwagie watu maji, zinakuja hiyo pesa? Haziwezi kuja kamwe. Pesa zitakuja kulingana na nia moyo wako jinsi inavyowaza. Milango itafunguka ikitegemea nia moyo wako. Jamani, nia ya moyo wa mtu inavyowaza, ikiwaza vyema inaruhusu baraka za Mungu kupenya pale. Ikiwaza vibaya inaruhusu baraka za kipepo kupenya pale. Ndio maana tukaambiwa tuna majina ya kuwa hai lakini tumekufa. Nia ya moyo wangu inatakiwa unie mema muda wote, ili baraka za Mungu zipate mpenyo. Ili baraka za Mungu zipate mpenyo wa kupitia.
Nia ya moyo wangu inatakiwa inie mema muda wote, ili baraka za Mungu zipate mpenyo wa kupitia.
Mkristo akitaka kufanikiwa katika baraka za kiroho na kimwili, inatakiwa nia ya moyo wake isitoke nje na neno la Mungu.
Mkristo akitaka kufanikiwa katika baraka za kiroho na kimwili, inatakiwa nia ya moyo wake isitoke nje na neno la Mungu.
Isitoke nje na neno la nani? La Mungu. Andika point. Andika. Imani nilionayo haina uwezo wa kupokea Lile neno nililotamkiwa. Weka mkata, andika. Na hii hali huwa inasababishwa, na hii hali huwa inasababishwa na mambo yafuatayo katika maisha ya Mkristo. Hii hali na huwa inasababishwa na mambo yafuatayo katika maisha ya Mkristo.
Imani nilionayo haina uwezo wa kupokea lile neno nililotamkiwa kato, na hii hali huwa inasababishwa na mambo yafuatayo katika maisha ya Mkristo.
Mmesikia vizuri eh? Huwa haina uwezo kufanyaje? Wa kupokea. Hii hali husababishwa na mambo yafuatayo. A, kiburi cha uzima. Ufafanuzi kuhusu kiburi cha nini? Cha uzima. Amani iwe kwenu. Kiburi cha uzima ni hali ya majivuno. Andika, kiburi cha uzima ni hali fulani ya majivuno inayouvaa moyo wa Mkristo na kuibadilisha nia ya moyo wake kuhusu Mungu.
Kiburi cha uzima ni hali fulani ya majivuno inayouvaa moyo wa Mkristo na kuibadilisha nia ya moyo wake kuhusu Mungu.
Vile vile ni hali ambayo huondoa roho ya utii kwa mwamini na kumvalisha hali ya ukaidi. Hebu andika hiyo sentence kwenye mabano, andika. Kiburi cha uzima ndicho kimeharibu nguvu ya kanisa la leo. Kiburi cha uzima kikiuvaa moyo wa mtu, hata kila anachokifahamu kuhusu Mungu atakipinga. Andike point. Kiburi cha uzima huwa kinamtoa Mkristo katika mfumo wa baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Kiburi cha uzima huwa kinamtoa Mkristo katika mfumo wa baraka za Mungu. Juu ya hili nahitaji kuwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Omba sana usio kavaliwa na hiyo roho. Omba sana usio kavaliwa na hiyo roho. Omba sana, hiyo roho ni mbaya. Kemea kwa jina la Yesu Kristo. Kiburi cha uzima ni roho mbaya sana. Andika angalizo. Andika. Madhabahu iliyoniunganisha na baraka za Mungu. Madhabahu iliyoniunganisha na baraka za Mungu zikadhihirika katika sehemu zifuatazo. Madhabahu iliyoniunganisha na baraka za Mungu na zikadhihirika katika sehemu zifuatazo. Namba 1 ya Kirumi, pesa. Namba 1 ya Kirumi, pesa. Namba 2 ya Kirumi, uponyaji. Namba 2 ya Kirumi, uponyaji. Namba 3 ya Kirumi, kutolewa kwenye mitego mbalimbali kwa sauti ya kinabii. Namba 3 ya Kirumi, kutolewa katika mitego mbalimbali kwa sauti ya kinabii. Namba 3, kutolewa katika mitego mbalimbali kwa sauti ya kinabii. Namba 4, familia yangu kuwa na afya bora. Namba 5, mipenyo kuonekana katika biashara zangu na kazi zangu. Mipenyo kuonekana katika kazi zangu na biashara zangu. Namba 5, mipenyo kuonekana katika kazi zangu na biashara zangu. Weka mkata, andika. Hiyo ni madhabahu ya kunyenyekea siku zote. Hata Biblia imezungumzia jambo kuhusu unyenyekevu na utii. Waebrania 13 mstari wa 17 anasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Tusome Biblia ya kisasa inasema, watiini viongozi wenu na kushika amri zao.
Hebu sema wote, sema watiini viongozi wenu na kushika amri zao. Wao huchunga roho zenu usiku na mchana, na watatoa ripoti ya utumishi wao mbele ya Mungu. Kama mkiwatii, watafanya kazi zao kwa furaha, la sivyo watazifanya kwa huzuni, na hiyo haitakuwa faida kwenu. Ninapokupa mwongozo ukautendea kazi, huwa nafurahi sana na kutamka maneno ya baraka kwako. Andika point. Ninapotii mwongozo wa mtumishi wa Mungu alionipa, Roho Mtakatifu hufurahi kupitia moyo wa mtumishi wake. Kwa hiyo maneno atakayozidi kuyatamka katika ile furaha ya Roho Mtakatifu yatanipa kibali zaidi cha kuvuka majaribu yote, vile vile kibali cha mafanikio zaidi.
Ninapotii mwongozo wa mtumishi wa Mungu alionipa, Roho Mtakatifu hufurahi kupitia moyo wa mtumishi wake mkato. Kwa hiyo maneno atakayozidi kuyatamka katika furaha ya Roho Mtakatifu yatanipa kibali zaidi cha kuvuka majaribu yote, vile vile kibali cha mafanikio zaidi.
Nani amesikia neno hiyo? Andika B. Tamaa ya mali. B, tamaa ya mali. Haya, chini yake andika ufafanuzi kuhusu tamaa ya mali. Andika pointi ya kwanza, tamaa ya mali ni roho ambayo hujeruhi kabisa mafanikio ya Mkristo anayechuma na Mungu. Nikijiona ninashindwa kutoa sadaka kanisani au fungu la kumi, nifahamu wazi nimeshavaliwa na hii roho. Kwa hiyo nisipofunguliwa dhidi ya roho hii, naweza kujikuta naangukia katika umaskini wa milele.
Nikijiona nashindwa kutoa sadaka kanisani au fungu la kumi, nifahamu wazi nimeshavaliwa na hii roho mkato. Kwa hiyo nisipofunguliwa dhidi ya roho hii, naweza kujikuta naangukia katika hali ya umaskini wa milele.
Tamaa ya mali nisipojitenga nayo, naweza kujikuta na athiri mfumo mzima wa kipato changu.
Tamaa ya mali nisipojitenga nayo, naweza kujikuta ninaathiri mzunguko mzima wa kipato changu.